Hapa hivi mahali penye tunafanyia kazi, mimi ni nafanya potapota hapa hivi, tunatakako tu taa hapa mahali, hatuna light hapa mahali.
Mimi nasema hapa Webuye security imetofika sana. Bodaboda na msii, twende nyumbani mapema, saa 2 funga kazi. Wewe yenye umechuma mapema, enda nayo nyumbani, funga kazi mapema. Alafu ukiona mtu anaenda mbali, tafadhali bodaboda chukua mwenzako akwa company kama security.
Mimi naomba tu wenzangu, bodaboda wenzangu, tafadhali, kama hujapata hiyo siku pesa, enda mapema nyumbani, hata kama kidogo, enda nyumbani. Kwa vile hapa saa hii patrol iko saa hii kali sana, security iko, base commander na OCS saa hii wako kangari, saa hii wanatembea usiku yote. Naambia wenzangu muende nyumbani mapema. Kama pengine uko na emergency, afadhali unipigie simu mapema nijue hiyo kama shida iko, nijue kama shida iko mahali, nijue nikutetee mahali wasikushike. Alafu upeleke mgonjwa kama anapeleka mgonjwa hospitali. Pia mimi hapo nitaelewa kama hii town sasa tumekuwa na kisanga mingi, wenzetu wanawawa kila mara. Kwa vile maafa sasa imekuwa mingi sana, mwenzetu hata wananchi, memba wa wananchi karibu akufie upande wa heavy chemical huko chini panipepa huko, na mwingine wakamuuliwa upande wa Mhuyu, upande wa chini huko.
Kulingana na upande wa usalama, Webuye imedhoofika, bodaboda tunauawa na security. Tunaomba huyu base commander wa Webuye awe akitulinda vizuri. Kufikia saa 2 jioni, kuna bodaboda mwenzetu aliuawa pale karibu na Weighbridge security hapo website akauawa. Sasa tunaomba OCS akuwe vizuri kwa upande wa security. Bodaboda tunaangamia, maana ukiamua ubebe ufike saa 3 ya jioni, usalama Webuye si nzuri, na ukirudi upande wa usalama tena hapa Mwalimu House si nzuri. Ukisema uache kitu yako kwa stage unakuta imeibiwa.
Kwa kusema kweli, mambo ya security hapa Webuye imeweza kuwa mbaya kidogo, ambapo tu kuna wenzetu wameuawa kule St. Teresa, kuna wengine wamekatwa kule Sango, wako hospitali katika hali mbaya kidogo. So tunaomba Bwana County Commissioner na Webuye West OCS aweze kuchukua jukumu la kuhakikisha ya kwamba watu wetu wanalindwa kikamilifu, kwa kuhakikisha ya kwamba usalama iko sio tu kwa upande mwingine kwa viongozi walio navyo peke yao, bali na sisi kama wahudumu wa bodaboda. Upande wa pili, sisi kama wana Mwalimu House hapa tumekuwa na changamoto la hapa na pale. Kuna wauzaji wa pombe wanauzia mpaka kwa barabara, hata hawawezi jielewa wako namna gani. Askari wa Webuye shida yao ni kukuja kila mara kuchukua shilingi 50, 100. Sasa hao watu wameandikwa kwa kuchukua ushuru wa hapa ama wako kwa kitu gani? Bwana County Commissioner, kama hao vijana wako huwa wanawatuma wakichukua pesa tu za hapa na pale, tafadhali wao ndio wanachangia usalama wa Webuye kuharibika.
Kitu kinakuumiza kabisa area yetu ya Dina, mlifanya makosa kuchukua maaskari kutoka Matulo mnapeleka town karibu na Tio, mnaenda karibu kuweka na headquarter ya Webuye. Pendo maaskari wenye wanakaa hapo kwa Dio wakuja hapa Dina watusaidie usalama. Askari walienda kufanya kazi gani huko? Unajua mkileta askari wakiwa hapa Dina vitu vinapungua. Uleta wakuje pande hii, sisi wasetu wale usingizi, hatulali, hatukuli, tunaiwa makusudi tu. Hata mchana unafuliwa viatu, kila kitu unanyang'anywa. Na ni watoto wetu tu, siwezi kusema walitoka mbali, ni watoto ambao sisi wenyewe tunasaa. Siwezi kusema mtoto ya mtu mwingine, watoto wetu. Tafadhali County Commissioner, hamisha polisi posti ya Webuye hapo hapo kwako, ikuja hapa Dina itusaidie, itakuwa afadhali.